Kwa nani? Kura kwa nani? Asanteni sana, asante Mheshimiwa Rais.
Nyehunge oye! Mwadira wa mayo hange mwisabe minza mlemora abazinza sura sura rugaba sura chombeka abakerebeka mpira chasugu mwaongera mayo abarijaika ulio mwamba ulio masika uliojikaka abajaruo yaore angima uyochimada abakuya mang'ana mbuya abahamwiriwe nakabubu murakomeye numuhira barakomeye nanje ndakomeye kabisa. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wa Nyehunge, kwanza napenda niwashukuru sana. Jana, naomba mnisikilize, nilikuwa nisije hapa Nyehunge, nilikuwa nimalize Sengerema niende Geita niendelee kwenda mpaka Bukoba. Anayegombea ubunge ndugu Shigongo akaniomba sana kwamba tunakuomba upitie huko, na mimi hata kwa jina lake Shigongo nunene nomonera Shigongo, nimeamua nipite hii barabara mwenyewe. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu wa Nyehunge, historia yangu mimi inatoka huku. Inawezekana hamjui, lakini leo nataka niwape historia. Babu yangu na bibi yangu wamezikwa pale Katoma. Bibi yangu alikuwa anaitwa Mariko Mwananyahinga Hakatoma, ndiye amezikwa pale na bibi yangu. Hata hapa Nyehunge amezikwa hapa mdogo wake na babu yangu alikuwa anaitwa Meta. Kwazwaho nanye mpe hakaburi yakwe. Ni wapi kwa mzee Meta marehemu? Batiwa bana bangu Meta hena. Lakini hapa hapa pia kuna ndugu zangu wengi kwa upande wa mama, kwa sababu Nzera pale palikuwa na mzee anaitwa Meriki mwana Daudi, na hapa watoto wake wako hapa wengine, ninaweza nikawataja majina. Tumekuja kutafuta kura hapa Nyehunge oye! Lakini kubatizwa nimebatiziwa Kalebezo. Kwa hiyo mimi huku ni mwenyeji, na ndiyo maana ndugu zangu, kwa jana tu mpaka leo mmeshajitokeza wengi hivi. Ninawashukuru, upendo huu ni wa pekee. Asanteni sana ndugu zangu. Katika michakato ya Chama cha Mapinduzi, palikuwa na wagombea kwenye CCM, kwenye upande wa udiwani palikuwa na wagombea wa CCM kwa upande wa ubunge. Kwa upande wa udiwani aliyepitishwa ni ndugu Shindika. Kwa upande wa wabunge aliyepitishwa ni ndugu Shigongo. Na kwa bahati mbaya kwa huku Buchosa, ndugu Tizeba ambaye tunaye hapa, hebu nyosha mikono Tizeba wakuone. Wakafungana kula na Shigongo. Tizeba mlipata ngapi? 354. Tekereka kishiruba dogobane, ndina mikutano mingine. Alipata 354 na Shigongo 354. Wakafungana. Huwezi ukachagua wabunge wote wawili kuwakilisha jimbo moja, ni lazima apatikane mmoja. Kwenye vikao vya NEC na Central Committee tukaanza kucheza na mahesabu, ni nani aliyekuwa mjumbe wa halmashauri kuu? Tukamkuta Tizeba alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu. Kwa hiyo kura moja alijipigia.
Tulipoitoa ile kura moja, tukamkuta Shigongo ndiye ameongoza kwa kura moja, Tizeba anazidiwa kura moja. Kaunda oye! Baada ya kuona hivyo, ndio maana tukamrudisha Shigongo. Sio kwamba Tizeba ana matatizo. Na bahati nzuri, ndugu zangu, nisikilizeni. Mimi nimekuja kuomba kura hapa, msiniambie Maroko politics za hapa. Ninafahamu kila mmoja alikuwa na mchua na mgombea wake. Ninafahamu pia mnaendeshwa na mambo ya ukabila. Wakati Nyerere alimaliza ukabila. Nataka niwaeleze ndugu zangu. Ndio maana tukasema Shigongo atawakilisha, Tizeba tutamtafutia kazi nyingine. Kaunda oye! Ndio maana nawaambia ndugu zangu, Nyerere alipokuwa akiomba uhuru, angekuwa na ukabila, angeomba kwa Wazanaki peke yake. Angekuwa na ukabila, angeomba hata kura kwa watu wa Musoma peke yake. Na Musoma kwenyewe kuna makabila mengi. Kuna Wakurya, kuna Wazanaki, kuna Wasuba, kuna Wajaruo, kuna Wajita, kuna Wakwaya na kadhalika. Alitukusanya wote wa Tanzania. Tuko makabila zaidi ya 121. Akaomba uhuru. Na mwaka 61 tukapata uhuru kwa kujumuisha Watanzania wote, makabila yote, dini zote. Nyehunge oye! Na ndiyo maana ukimwona mtu kwa siku ya leo katika miaka hii zaidi ya 60 na kitu anahubiri ukabila, yule amepitwa na wakati. Nyehunge oye! Mimi ni Msukuma hapa, lakini ninaongoza makabila yote zaidi ya 121. Ninahubiri umoja, ninahubiri amani. Kwenye nchi ambazo hazikuhubiri umoja na amani zinapigana zenyewe. Hata katika maandiko wanasema kaitangazeni amani. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Nyehunge, msije mkaingia kwenye majaribu ya udini. Hata mimi ni Mzinza, mimi ni Msukuma, mimi ni Mjita, mimi ni Mkurya, mimi ni Mkara, mimi ni Muha, hamtafika. Hili la kwanza nataka niwaeleze ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Nyehunge oye! Maendeleo oye! Tunachotafuta sasa hivi katika karne hii ni maendeleo, na ndiyo maana msije wala mkabaguana kwa sababu ya vyama. Kwangu mimi ni maendeleo kwanza, na ninafahamu maendeleo ya kweli yataletwa na Chama cha Mapinduzi, lakini maendeleo yakija ni ya vyama vyote. Na ndiyo maana Tizeba nampongeza, angeweza akashindwa kule akaenda chama kingine, vyama si vilikuwepo, akasema yeye anabaki CCM. Mama yake ni CCM, baba yake alifariki akiwa CCM, na yeye ataendelea kuwa na CCM, na mimi ni CCM. CCM oye! Nimekuja huku ndugu yangu, ndugu zangu, kuwaletea ujumbe. Kwanza nimeambatana na viongozi mbalimbali hapa. Mkuu wa mkoa wa Mwanza tunaye, yuko hapa. Mgombea ubunge wa Kwimba ndugu Mansur yuko hapa. Mgombea ubunge wa jimbo la Sumve ndugu Kasalali yuko hapa. Mgombea ubunge kundi la Mwanza kupitia vijana ndugu Kamani yuko hapa. Mgombea ubunge kwenye jimbo la Sengerema ndugu Tabasamu yuko hapa na tabasamu. Niendelee. Pole pole mmemuona katibu mwenezi wa taifa yuko hapa. Naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mpogoro yuko hapa, na yeye ni Muhehe yuko hapa. Tukipiga hapa Kamwene, Mnogage, Ndimnofu, Makasi yale, huyu atajibu. Dereva wangu huyu hapa ni Mgogo, Ukisema Mbukweni Mbukwa wasinduka wela ukiulia chindigwa. Tuna mjumbe wa neki hapa wa mkoa wa Mwanza, tuna viongozi mbalimbali. Ninachotaka kuambia ndugu zangu wa Nyehunge, sisi ni serikali moja, ni chama chetu, lakini tunahitaji maendeleo. Mliponichagua mimi kuwa rais, yako niliyoyaahidi, wewe mwenye bango anasema lishushe kaliturage kusago yako. Nyehunge oye! Mliponichagua miaka 5 iliyopita, yapo tuliyoyaahidi kwamba tunataka kuleta mapinduzi ya kweli katika nchi hii, kwa sababu tumetoka mbali. Nikawaambia ndugu zangu Wananyehunge na Watanzania, nataka nchi hii ibadilike, tusiendelee kuitwa nchi maskini. Tumechoka kuimba umaskini, kwa sababu kisha utamka umaskini kutoka kwenye ulimi wako, kweli utaendelea kuwa maskini. Nikasema nchi ni tajiri, ni lazima tuanze kujitegemea sisi wenyewe kwa kuleta mabadiliko makubwa ya taifa hili. Ndugu zangu wa Nyehunge na ndugu zangu wa Tanzania, tumeyafanya mengi. Tumeyafanya mengi. Hata hapa Nyehunge hapakuwepo na hizi nyaya za umeme. Vijiji vingi tumeanza kupeleka umeme. Najua vipo vingine havijapatikana umeme. Ninawaahidi mkituchagua, vijiji vyote vilivyobaki kwenye jimbo hili la Buchosa tutapeleka umeme. Ninafahamu tuna changamoto ya vivuko, lakini niliwahi kuja wakati fulani huku kuzindua kivuko. Ninyi ni mashahidi. Wananchi wa kule walikuwa wanapata shida. Tulikuwa na changamoto ya meli zote karibu ziwa Victoria zilikuwa zimesimama. Nikasema nianze na hili. Ukishawatengenezea watu usafiri, watatengeneza biashara. Ndio maana tukatengeneza zile meli, tumezifufua zote kwa bilioni 152, na tumenunua nyingine mpya itakayokuwa inabeba tani 400 na watu zaidi ya 1200. Tumejitahidi, tumefanya. Tumeanza kujenga reli. Sasa hivi tumeshatangaza reli ya kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, na kipande hiki cha Mwanza tumetangaza wiki zilizopita reli ya standard gauge itakayokuwa inatumia umeme. Spidi yake ni zaidi ya kilomita 160 kwa saa. Tumeanza, tumenunua ndege. Wengine watasema ndege hazina faida, lakini madawa yanapoletwa kutoka Ulaya yanaletwa na ndege. Watalii wanapotoka Ulaya kuja kutuletea fedha za dola wanaletwa na ndege. Madawa ya kutibu korona yaliletwa na ndege. Lakini mle ndani tumetengeneza ajira, tumeyafanya. Na ndio maana tumenunua ndege zaidi ya 11, na mwaka huu mkituchagua tena miaka mingine 5 tunaleta ndege zingine 5, ili mabondo yanayovuliwa na wananchi yasafirishwe kwenda Ulaya. Mpaka sasa yameshasafirishwa mabondo zaidi ya kilo 109,000